Haya, mimi nawaambia kama jana, bado jahazi linazama. Ukiona mwenyekiti anaamuka anasaidia mwalimu, wewe unangojea nini ingine? Mimi kama ningekuwa Muislamu ningehama leo. Kwanza, kitu cha kwanza, wewe unakuja kuleta tafsiri Uislamu ni amani. Nchi ngapi ambazo zina Uislamu zina amani? Siuende Somalia uone hata wewe mwenyewe kama hawatakuchapa. Sasa ya amani. Sasa hakuna amani, enda Somalia uone. Si nilisikia mwingine anaitwa Mwapopo akisema alikuwa anasikia bunduki tu na anazali. Sikiliza sasa. Huyu sasa huyu natoa mfano ama msemo wa Kiswahili ambao unasema mkuki kwa nguruwe ni mchungu, ni mtamu, lakini ukifika kwa mwanadamu ni mchungu. Yeye anakuja anasema, wewe Dasha umetumia maelezo. Baadaye yeye wakati anataka kudhibitisha ya kwamba ile njia ni ile, anasema ni dogo, sijui anaita surati, sijui sirati.
Siratu mustaqim.
Anasema maelezo hapo chini. Kwa nini kutoa haya sirati ni njia? Ukasoma maelezo. Sasa mimi nikisoma maelezo baya, wewe ukisoma mzuri. Sasa una haki gani unatumia? Hiyo ni kujipenda bana. Tutumie maelezo ya vitabu zote. Nimetumia commentary ya Biblia nikajenga hoja ya kwamba Uislamu umeanzishwa na Mtume Muhammad. Nikakwambia joo unitolee nje ya Qur'ani Uislamu, mpaka umeshuka hujatoa. Umekuja ukakuja ukasema hapana, kuna Biblia zimeharibiwa, kuna ingine inaitwa sijui Primato. Jana jana umesahau ukiniambia Qur'ani hiyo nasoma ni ya Waahmadia. Tena ukaniambia ingine ni ya Washia. Si kumbe mko na ya Washia, mko na ya Wahamadia, mko na ya Wasuni. Kama unataka mada ya vitabu weka kesho uone. Ama unafikiri kuna mada yenye naogopa? Sasa sikia, mada ya leo amekuja akasema ndani ya Biblia hakuna Ukristo. Na nikitoa jina Ukristo ndani ya Biblia, ameahidi ati anabatizwa, anatoa, anavua hii kanzu. Sasa unavua ya nini? Kwani kanzu ni Uislamu? Unakaa nayo tu ni nguo. Hebu nipe Qur'ani 4:19.
4.
Haisemi kwa sababu wewe ni Mkristo uvue kanzu. Nani alikwambia kanzu ni Uislamu? Soma hiyo Qur'ani 4:19, piga fafanuzi yake.
Inasema hivi katika 4:19 inasema
Inasemaje? Hey, hey, jina hey, si.
jina wala kanzu si Uislamu
Kwa hivyo mimi nitampa andiko na akae na kaa.
na kanzu yake.
Haya, nipe Qur'ani tafsiri hiyo ya Kiafrika 11:26, piga fafanuzi yake.
African Bible
Nimtolee jina Ukristo ndani ya Biblia, alafu akae na kanzo na nimbatize. Usitoe kanzo, kanzo ni nguo tu.
11
11:26, piga fafanuzi yake, commentary.
Matendo 11:29
Matendo ya Mitume. Ndani ya Biblia, sio ni Biblia.
ndiyo inasema hivi, Biblia takatifu inasema
Haya, soma commentary yake. Inasemaje? Soma. Ukristo.
Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Kumbe ndani ya Biblia nimetoa jina.
Ukristo,
Ndani ya Biblia nimetoa jina.
Ukristo
Sasa mimi nitambatiza na akae na kanzu. Maana kanzu si Uislamu, ni nguo inauzwa sokoni kama nguo zingine.
si Uislamu. Na maji yake tunaweka pilipili kidogo.
Bana. Sasa sikiliza hivi. Sikiliza kidogo. Sasa kitu ambacho kinakuja ni hii. Hebu nisaidie 11:19 Qur'ani. Alafu nipe mafafanuzi yake.
11:19
Ndio. 12:19 Qur'ani.
inasema suratu Yusufu inasema, unaona
Fafanuzi yake unaona kuuzana
kuuzana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammadi.
kabla aliyo nani? Kumbe hata tafsiri ya Qur'ani inakubali nani alikuja na Uislamu.
Muhammadi Muhammadi
Biblia ikasema nani alianzisha. Sasa nipe Qur'ani 6:14.
6:14
Tena naambiwa Mtume Muhammad awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Ukisoma maisha ya Mtume Muhammad anasema Muislamu wa kwanza duniani kufanya ibada na Mtume ni mke wake Hadija. Sasa
iko hapa mwalimu, tutaisoma.
soma hiyo.
Inasema hivi, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ndio. Je, maliza. Wala maliza.
Sema,
Sema Mtume wenu nani na alisilimu kwa shahada gani? Kama alisilimu, aliamrishwa asilimu. Alisilimishwa na nani na alitoa shahada gani? Hakuna mtu aliyemsilimisha, maana kulikuwa hakuna Uislamu.
Maisha ya Mtume mwalimu, ukurasa 18.
Ukurasa wa ngapi? 18. Inasemaje?
Muislamu wa kwanza kabisa ulimwenguni,
Hicho kitabu kimetungwa na kadhi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, Sheikh Farisi, Abdalla Farisi. Anasemaje?
Muislamu wa kwanza kabisa ulimwenguni ni mwanamke.
Nina ulimwenguni Bi Hadija, maana mumewe ndiye mwanzilishi wa Uislamu, Mtume Muhammad. Alafu mke wake akawa Muislamu wa kwanza. Sasa mimi naomba mnijibu hizi hoja, niwe Muislamu kwa hoja. Niko tayari. Mimi niko tayari, lakini kwa hoja, ndugu zangu. Sasa yeye anakuja anasema anakubali Yesu ni Kristo. Wafuasi wake wanaitwa Wakristo, hana shida na hiyo. Alafu anasema manabii wote walikuwa wanatiwa mafuta wanaitwa Kristo. Kwa hivyo wafuasi wote wa manabii walikuwa Wakristo. Sasa unahoji nini? Sasa anakuja anasema hata Ibrahimu hawezi kuwa Mkristo kwa maana Ukristo ni jina la Kristo, na kabla ya Ibrahimu kuzaliwa Yesu alikuwa hayuko. Wewe ni maandiko usomi na unasema ulikuwa mtoto wa bishop. Huyo bishop tena ni muongo kama hakukufundisha hii. Yohana 8:56.
Yohana 8:56
Na ninaomba unionyeshe huyo baba yako ambaye ni bishop, kwa ukweli hakukufundisha wewe. Soma hiyo.
inasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu, naye akaiona akafurahia.
Inasemaje? Ibrahimu baba yenu ndio akafanyaje? Maliza.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Nawe ndio.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Ndio. Mimi kumbe Yesu alikuwa kabla ya nani?
Ya Ibrahimu.
Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa anafuata nani? Na nimetoa andiko, usiseme ati tunaongea na msomaji.
Yesu
Sisi hatuongei na msomaji, tunatoa maandiko, tunaweka hoja. Manabii wote walikuwa na roho wa Kristo, na ukiwa na roho wa Kristo wewe ni Mkristo. Simetoa hoja, umepita hapo ndani, umekuja tu kulalamika, oh dasha, oh dasha. Hapa mada si dasha, jibu hoja. Ni kuwa Muislamu. Unakuja unakubali Yesu alikuwa anafundisha watu njia ya Mungu. Sasa wakati anafundisha watu njia ya Mungu, kuna mahali Yesu aliambia watu wakuwe Waislamu? Toa andiko moja. Yesu amewahi kuambia mtu kuwa Muislamu? Yesu akifundisha alikuwa anaambia watu nifuateni mimi, sio fuateni Uislamu. Mathayo 4:19.
4:19
Yesu hajawahi kuambia watu wakuwe Waislamu. Tena wakati Yesu alikuwa duniani, Uislamu hakuna. Uislamu umekuja juzi, Yesu wapi wapi na Waislamu? Soma hiyo.
inasema hivi, katika 4:19 kitabu ni cha Mathayo, akawaambia, nifuateni, nifuateni, nifuateni,
Ndio. Akawaambiaje? Hata nini? Hata nini? Kumbe Yesu akihubiri anaambia watu wamfuate.
nifuateni,
Wafuasi wake walikuwa wanaitwa Waislamu ama Wakristo. Marko 9:41.
kwa kuwa yoyote atakayeonyesha nyinyi,
Injili imetangulia, Qur'ani imekuja juu nyuma. Sasa ikuweje Injili inasema wanafunzi wa Yesu ni Wakristo, alafu Qur'ani kuja iseme ni Waislamu? Haiwezekani. Soma hiyo.
kwa kuwa yoyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, watu wa Kristo,
Ndio. Kwa kuwa nyinyi ni nani? Kumbe wafuasi wa Yesu walikuwa wa Sasa Wakristo wote duniani na wahakikishia wako kwenye njia ya kweli, hawajapotea kamwe.
wa Kristo.
Na ndio nikahoji leo, Waislamu mnasema muongozwe katika njia ya wale walioneemeshwa. Nikahoji wale walioneemeshwa njia yao gani? Dakika 20 amepewa, hajajibu. Na nikatoa Qur'ani 3:55 ikasema watakuwa juu juu mpaka siku ya kiyama kwa wale waliokufuru. Kwa hivyo kuna wafuasi wa Yesu na kuna waliokufuru. Amepita juu na helikopta. Mwalimu wangu, sasa naomba unipe Galatia 3:29.
Niko inasema, ikiwa nyinyi ni wa Kristo, na kama nyinyi ni wa Kristo,
Inasemaje? Na kama nyinyi ni wa Kristo, ndio
basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu
mumekuwa uzao wa Ibrahimu.
na warithi sawa sawa na ahadi,
Safi. Kumbe wale ambao ni Wakristo watarithi nini?
ahadi za Ibrahimu.
Naomba leo andiko lipatikane kuanzia mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani. Waislamu watarithi ahadi za Ibrahimu. Taslimu na wahakikishia. Lakini hilo andiko likiwa kwa Biblia na kwa Qur'ani hakuna, sitoki. Mimi nakuwa ni kwa Mkristo.
Mwalimu wangu, naomba unisaidie kitabu kinaitwa Waebrania 12:23, majina ya watu walio kanisani, sio watu walio msikitini.
Niko.
Naomba leo kuhoji watu wa msikitini, majina yenu imeandikwa wapi? Maana Biblia iko wazi, wanaokuwa makanisani majina yao yameandikwa mbinguni. Langu mimi mbinguni liko, maana mimi ni wa kanisani. Nyinyi wa msikitini jina lenu liko wapi? Soma andiko hili.
Inasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Hey, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza.
walioandikwa, walioandikwa, walioandikwa mbinguni.
Wapi? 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 Nani ameandika?
Walioandikwa mbinguni na Mungu, na Mungu mwamuzi wa watu wote.
Ndio, na Mungu mwenyewe. Mungu ameandika watu wote wa kanisani, amewaandika majina yao mbinguni. Nyinyi Waislamu mmeandikwa wapi majina yenu? Na mimi nauliza, hata Musa mwenyewe ni wa kanisani. Musa na msikiti wapo wapi? Mimi naomba leo muje mtoe sijui sinagogi, sijui sinagogi. Hiyo nimengoja na hajaenda hapo. Nilikungoja uende kwa sinagogi. Hebu nisaidie Matendo ya Mitume 7:38. Musa na kanisa. Kuna mahali Musa na msikiti hakuna.
7:38 inasema hivi
Ndio.